Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni ile ya Yanga kukwama kumtangaza kocha mpya katika press conference ambayo itakiwa kufanyika Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 4 2018 saa 7:30 mchana. Karibu sana. Habari zinazoaminika ni kuwa Yanga waliahirisha press conference baada ya makubaliano baina ya klabu yake pamoja na klabu ambayo walitaka kutoa kocha kushindikana. Yanga inasemekana kuwa walitaka kumchukua kocha kutoka Mbao FC ambaye ni Etiene Ndayiragije. Na hata hapo kabla walihusishwa kumtaka kocha wa Simba Sports Club ambaye ni kocha msaidizi Masud Juma, lakini hata hivyo habari hizo zinaonekana kuwa hazina ukweli wowote kuwa walikuwa wanamtaka Mrundi huyo. Habari ambazo za kuaminika kabisa kupitia ukurasa wa Haji Manara, yeye anasema okay, na nyie mtulinge taarifa zenu za kuahirisha press ya leo tunazo. Kocha mliyekuwa mumtangaze kawaambia walipeni kivunja mkataba awali kiboko yenu waziwani. Mmeshindwa. Si kwa saumu hiyo mlionayo. Huyo ni Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaambia kuwa Yanga walitaka kumtangaza Etiene Ndayiragije wa Mbao FC na wakaambiwa kuwa watoe kivunja mkataba na ikashindikana kutokana na kuwa na hali ya ukata katika klabu hiyo. Hata hivyo Yanga pia walihusishwa kumtaka kocha wao wa zamani huyu Hansi Van Pluijm, lakini pia nako imeshindikana kwa sababu Azam FC nao wameshatia mikono yao wakimtaka kocha Hansi Van Pluijm, na hadi sasa habari zinadai kuwa kocha huyo tayari amekwisha kuingia mkataba wa awali wa kukinoa kikosi hicho cha Azam FC kwa mkataba wa miaka miwili, na inatarajiwa tu kuwa mkataba wa kocha wa sasa wa Azam FC Aristica Cioaba utakapomalizika tu basi hawawezi kuongeza mkataba mpya, na anayetarajiwa kukinoa kikosi hicho ni Hansi Van Pluijm ambaye kwa sasa hadi sasa inasemekana kuwa tayari wamekwisha kukubaliana kukinoa kikosi hicho cha Azam FC ambao ndio matajiri wa mji wa Dar es Salaam. Hadi sasa Yanga watakuwa wamekwama katika makocha hao wawili au watatu ukichukua na Masud Juma. Lakini kwa Ndayiragije tangu msimu uliopita Yanga walionyesha nia mapema kabisa ya kumtaka kocha huyo ambaye mara nyingi amekuwa akiwasumbua anapokutana katika dimba la CCM Kirumba. Ikumbuke tu kuwa Yanga hadi sasa imeweza kuifunga Mbao mara moja tu katika uwanja wa Dar es Salaam ambapo waliweza kushinda goli 1-0, na michezo mitatu yote iliyosalia Yanga ameweza kulalia kipondo mbele ya Mbao FC. Mbao FC chini ya Ndayiragije imeweza kuchapa Yanga mfululizo katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo Ndayiragije huyu akiwa na timu ya Mbao FC ameweza kuchapa Yanga goli 1-0 mara mbili na mara ya mwisho akitandika magoli 2-0 siku ya tarehe 31 mwaka 2017. Hadi sasa Ndayiragije ambaye anakinoa kikosi hicho cha Mbao FC ameweza kuifunga Yanga mara tatu katika uwanja wa CCM Kirumba na kupoteza mchezo mmoja tu ambao ulichezwa jijini Dar es Salaam. Basi Yanga wameonyesha nia ya kumtaka kocha huyo, lakini sasa kiwango cha kuvunjia mkataba ndiyo kinaonekana kuwa kikawa na mgogoro, na habari zinadai kuwa ndiyo sababu ya Yanga kuahirisha press conference, ikielezwa kuwa ni sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao, ndio maana wakaahirisha press conference hiyo ambayo ilitakiwa kufanyika Ijumaa ya saa 7:30 tarehe 13 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata habari mbalimbali za michezo. Asante sana.